Sean John Combs, mwamba wa Harlem ambaye makuzi yake aliyapata huko Mount Vernon, New York nchini Marekani. Wengi wanamfahamu kama P Diddy almaarufu kama Puff Daddy, Puff Daddy, wengine wanapenda kumuita kwa kifupi kama Diddy. E bana, huyu mwamba alizaliwa huko Harlem na makuzi yake alikulia huko Mount Vernon, New York nchini Marekani. Mwamba huyu alizaliwa mwaka 1969 tarehe 4 Novemba. Mama yake anajulikana kama Janice ambaye alikuwa ni msaidizi wa walimu, lakini tusisahau mzee wake au baba yake mzazi ambaye anajulikana kama Melvin. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya former members wa United Air Force. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa zamani wa jeshi la anga la Marekani. E bana, tunakumbuka kabisa kuna kipindi bana, kuna issue ilitrend ya kwamba baba yake anahusishwa na drug trafficker, mfanyabiashara wa madawa ya kulevya mkubwa duniani ambaye alikuwa anajulikana kama Frank Lucas, ambaye Frank Lucas bwana tusahau aliweza ku inspired filamu moja ambayo ilikuwa inajulikana kama American Gangster ya bwana Ridley Scott. Tusahau bwana Puff Daddy huyu mwaka 2018, 19, 20, huyu jamaa ndo alikuwa kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa kushika pesa duniani. Huyu jamaa huyu balaa lake ndo hilo. Bana, story yetu sisi ilikuwa kuhusu Frank Lucas wala babake Puff Daddy. Story yetu ilikuwa inamzungumzia huyu mwamba hapa P Diddy mwenyewe. Bana, Puff Daddy huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao alitikisa ulimwengu na alijizolea umaarufu mkubwa sana katika vinywa vya watu, akasemwa sana kutokana na pesa yake anayomiliki, lakini pia na mambo anayofanya. Bana, Puff Daddy tusahau alikuwa baada ya kutoka Jay-Z kwenye wasanii wanaomiliki pesa, huyu ndo alishika nafasi yake, na ilikuwa ni ngumu sana kwa wasanii kumshusha kutokana na kwamba jamaa alikuwa na maisha, yani jamaa mpungo alikuwa umesimama kweli. Tunakumbuka kabla huyu jamaa kuwa rapper, Diddy mwenyewe alikuwa ni producers na alishawahi kuhusishwa kwenye masuala ya kifo cha Tupac Shakur, the King mwenyewe. Huyu jamaa bana alihusishwa kutokana na kwamba tunajua kabisa Tupac alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na B.I.G Notorious, ambayo inasemekana bana kati ya mtu ambaye alichochea ugomvi kati ya Tupac pamoja na B.I.G Notorious alikuwa si mwingine ila ni Puff Daddy, japokuwa haikuwa na uhakika katika taarifa hizo, lakini bana kubwa sio hilo la kwamba Puff Daddy alisababisha kifo cha Tupac. Tunakumbuka kabisa kuna kipindi bana King of Rapper Lil Wayne, King wa kizazi kipya cha rapper Lil Wayne aliweza kusema bana watu wajiweke mbali sana na huyu jamaa, he's the devil, yani ni shetani. Ushetani wake watu walihisi kama Lil Wayne anaongea upuuzi au he's just talking nonsense and fucking words and bullshit, yani walimchukulia kama Lil Wayne anaongea madawa yani, umeona. Lakini bana Lil Wayne kama alikuwa anamaanisha, umeona bana. Huyu jamaa bana, kikubwa ambacho kimenifanya leo mimi nikuletee taarifa zake bana, Puff Daddy anahusishwa na masuala ya homosexuality, nikimaanisha ni mapenzi ya jinsia moja. Huyu P Diddy bana, kuna kipindi fulani hivi tusisahau, kuna ex bodyguard wake alishawahi kuposti, alishawahi kuvujisha picha za nini za homosexuality, na hakujulikana ni nani, lakini Diddy mwenyewe na picha hizo zilivuja sana, lakini Diddy mwenyewe anahusishwa na masuala haya na wasanii wengi na watu wengi wakubwa akiwemo TD Jakes, wakina 50 Cent, kina Meek Mill, kina Usher Raymond. Tunakumbuka kabisa ya kwamba mtu kama Meek Mill kuna kipindi alishalalamika katika majarida tofauti tofauti ya habari nchini Marekani ya kwamba akilalamika bana ya kwamba ujamaa bana yeye pamoja na Jay-Z walimlazimisha Meek Mill kufanya masuala yale ya nini, masuala yale ya mapenzi ya jinsia moja, umeona bana. Lakini tunajua kabisa Puff Daddy ana familia na ana watoto, na tusisahau jamaa bana ana mawe, yani kuhusu swala la pesa huyu jamaa anampunga kweli yani. Afu ni bonge la producer, afu ni bonge la rapper. Ana ngoma zake nyingi kali sana, ila kuna ngoma ambayo ilihit sana inajulikana kama Coming Home, kuna Dirty Money, yani zipo ngoma kali sana. Lakini inakuwaje jamaa anahusishwa na masuala hayo na watu wengi wanazungumzia sana yani katika mitandao ya kijamii, wanamsema sana katika tukio kama hilo. Lakini bana Puff Daddy wekelea mbali masuala hayo. E bana, juzi kati tarehe 4 Aprili mwaka 2024 huyu jamaa bana askari maafisa usalama bana walivamia katika moja kati ya apartment zake, sio moja yani baadhi ya apartment zake, nyumba zake kubwa, ikiwemo ile iliyoko kule Los Angeles, bila kusahau iliyoko Miami, Florida, na wote waliingia kwa wakati mmoja, umeona.
Yani ukiwaona watu halisi labda wanaingia kumtafuta Osama bin Laden au gaidi mkubwa duniani, lakini alikuwa ni katika nyumba za Puff Daddy. E bana, ujamaa wekelea mbali masuala yao ya homosexuality. E bana, Puff Daddy anahusishwa na masuala ya human trafficking. Umeona balaa hilo? Hiyo ndio sababu ambayo iliyofanya askari waweze kuingia katika apartment zake na kuweza kupiga searching ya maana. Walipiga search na waliondoka na vitu ambavyo mpaka sasa watu hawaelewi vitu hivyo ni nini, vitu hivyo je, vina ukweli ndani yake? Lakini Puff Daddy mwenyewe hajaonekana akizungumza chochote katika majarida tofauti tofauti, lakini anaonekana kutokuwa na pressure kabisa kuhusiana na swala kama hili. Na ili serikali iingilie swala hili bana, inasemekana bana, ujamaa kuna watu walienda kufanya interview kwake, baadhi ya watu kila wakienda kufanya interview kwake kwa Diddy hawarudi, watu wakienda kufanya interview kwa Diddy hawarudi. Ili kuweza kupata taarifa nyingi, usisahau kusubscribe katika channel ya Mbaga the Great Empire Film ili uweze kupata taarifa na ukweli halisi na taarifa nzuri kuhusu Diddy. Ujamaa ana story kubwa sana na story ya maisha yake ni ndefu sana. E bana, ripota wako alikuwa Ami King Khan mwenyewe. Usisahau kusubscribe, shout out.